Kweli kweli kweli.
Naomba ni warudishe nyuma kidogo, au Gen Z ambao hamko interested na hivi vitu, niwahadithie nini kilitokea Libya, na ndo mchezo wanaotaka kutuchezea sisi. Kipindi hayo mataifa huko yanayosponsor wanaharakati yaliposema yanataka kwenda Libya kumng'oa Gaddafi, ili hali wananchi wake hawakuwa willing. Kuna baadhi ya viongozi wa Afrika walisema wao wananyanyuka wanaenda Libya kumsaidia Gaddafi. Walivyosema hivyo tu, wakapewa onyo, wakaambiwa hivi, mkiruka na ndege zenu kwenda Libya hatuna uhakika kama mtatua salama. Umeelewa hilo onyo? Yaani mkiruka na ndege zenu kwenda Libya kumsaidia Gaddafi, hatuna uhakika kama ndege zenu zitatua salama. Mataifa ambayo yalitoa huu msimamo yapo, yanajulikana. Yaani marais wetu walitishiwa kuuliwa kama watanyanyuka kwenda kumsaidia Gaddafi. Matokeo yake yakatokea yaliyotokea kule Libya, Gaddafi akawekwa chini, lakini kuna maendeleo. Miundombinu ilichomwa moto kama ambavyo wametufanyia hapa. Yaani hiki mlichokiona tarehe 29 ni they are just starting. Wakichekewa hawa watu, hii nchi yote itachomwa moto, kwa sababu ndicho ambacho kimetokea Libya. Same as kwa Rwanda genocide ilipotokea Rwanda mwaka 1994, Paul Kagame alikuwa nje wakati mauaji ya kimbali yanaanza, Watutsi wanauliwa. Paul Kagame alikuwa nje. Kwa nafasi yake aliguswa, akawaomba Umoja wa Mataifa, jamani, ninawaomba msaada wenu, muje muingilie nyinyi ili Watutsi tusiendelee kuuliwa kwenye nchi yetu. UN haikurespond. UN ilifanya kikao kilichochukua mwezi mzima ili kutoa maamuzi ambayo yatazuia mauaji ya kimbali yaliyokuwa yanaendelea Rwanda. Ndipo Kagame akaamua kuingia mzigoni yeye mwenyewe. Kagame akaingia mzigoni, akamaliza yale mauaji, akafanya maridhiano, akaituliza nchi tuli. Kina nani wanaomuita Kagame dikteta? Sio wale ambao mwanzoni Kagame aliwaomba msaada na wakwenda kuutoa. Akili kumkichwa. Na warudisha pia kwenye scenario ya Uganda. Uganda baada ya kupinduliwa kwa Idi Amin Dada, kuna watu walitawala ile nchi hadi ndani ya siku 3 tu. Yaani ilikuwa kila siku anapinduliwa mtu, anapinduliwa mtu, anapinduliwa mtu. Unafikiria hayo mapinduzi kwa nini yalikuwa yanatokea? Ni kwa sababu alikuwa anatafutwa yule wanayemtaka wao atakayeendana na maslahi yao. Niwaambie kitu, sitaki kusimama hapa na kuambia kuwa serikali yetu iko perfect. Hapana, nitakuwa muongo, kwa sababu hata kwenye awamu iliyopita kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajua haviko sawa, na kwenye awamu hii vimeshughulikiwa. Same as awamu zilizopita, awamu zilizopita, awamu zilizopita. Ni kwamba tu day by day tunazidi kuwa na serikali bora. Na ndiyo maana huu ndiyo mwaka ambao viongozi wengi wa Kiafrika wameanza kupata awakening, wameanza kuwa mapan Africanist, wameanza kushiriki kwenye siasa za kidiplomasia vile inavyopaswa, maslahi kwa maslahi. Kama haunifaidishi kitu, hapana. Kama lengo lako ni kuninyonya tu, hapana. Huu ndio mwaka ambao wameorganize mapinduzi kwenye nchi nyingi sana kwa kisingizio cha Gen Z. Kwa nini wanawatumia Gen Z? Kwa sababu wanajua Gen Z wengi tumetengenezewa, niseme, fascination ya kwamba maswala ya kusoma mambo ya mataifa yetu kiundani, hususan historia, kujua tumetoka wapi, tunapaswa kwenda wapi. Wao wametuwafanya sisi tu invest kwenye technology, kwenye social media, wametufanya tuamini kwamba mambo ya cryptocurrencies ndo ulimwengu unaofuata, ili tusikumbuke kwamba kitu cha msingi zaidi ni sehemu uliyopo ambayo ni nchi yako. Kuja kutuaminisha kwamba eti kuna vitu vingine vya muhimu vya msingi kuliko nchi yetu. Nikuulize wewe leo ambaye unakuwa unasema oh, makanisa yanafungiwa, sijui nini vinafungiwa, hata kama ukakosea hili alikutakiwa kufungiwa. Hivi wewe hii nchi ikichafuka wewe utasali wapi? Wewe utasali wapi? Nyinyi wachungaji sadaka mtatoa wapi hii nchi ikitibuka? Rejeeni vizuri mauaji ya kimbali ya Rwanda, kwa sababu tunaposoma history tunaambiwa kabisa you learn the history so that you can prepare yourself for the future. Yoyote mwenye akili timamu anajua hii nchi ikikosa amani hakuna mchungaji yote atakayepata sadaka kutoka kwenye kanisa lolote, kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa na amani ya kuja kanisani, wala hao watu wanaweza hata wasikubali nyinyi mkakaa makanisani.
Wanatuzuga huku nje tuone kama vile tuna bato la kidini, tuna bato la kidini. Jana nimewawekea video hapo. Huyo anayewapa wao mafunzo, mmemwona ana udini huyo? Si ananukuu vitabu vyote viwili? Huyo si ni atheist kabisa, ambaye ameamua kusoma Korani, akasoma Biblia, anachanganya. Alafu wanaandaa propaganda yao, tukienda huko nje, Waislamu mliopo humu ndani msiongee kitu, ili ionekane Wakristo ndo wanakuwa attacked. Nyinyi mmekaa huko mnafikiria ni swala la dini, ni swala la dini. Hii nchi ikichafuka mtapata nguvu ya kusali, mtapata nguvu ya kuswali? Mtapata hiyo nguvu? Yaani ndio maana wanawatumia Gen Z.